Leo tutaongelea aina ya staili ambazo ni nzuri na ni tamu na zinafaa katika matumizi ya pale ambapo mnakuwa mpo kwenye faragha yenu, kwa sababu kuna staili nyingi katika swala la kufanya tendo, lakini sio kila staili inatakiwa kuchaguliwa katika ufanyaji wa mapenzi, kwa sababu staili nyingine ni nzuri kiasi, lakini zina hatari kubwa sana ya kuumia au kusogeza kizazi kikaenda pembeni. Kuna baadhi ya watu wamekutana na hizo changamoto wanapokuwa kwenye tendo, kulingana na staili ambazo wanakuwa wanachagua zinakuwa ni hatarishi kwao. Mimi nitakupatia hizi staili chache ambazo wengi wetu huwa wanazitumia, na wewe ningependa uwe mmojawapo wa kutumia hizi staili. Achana na hizo staili ambazo zinaweza kuwa na athari kwa mwenza wako au kwenu nyote. Staili ya kwanza ambayo ni nzuri na ambayo pia ni tamu katika swala la kufanya mapenzi ni staili ya missionary style. Baadhi ya watu au watu wengi sana wanaifahamu kama staili ya kifo cha mende, kwa sababu ni staili ambayo haina mambo mengi sana, kwa sababu ni staili ambayo haiwezi kuhatarisha maisha ya mtu, haiwezi kuhatarisha kwamba mtu labda akapata tatizo la kutenguka kiuno ama akatenguka mguu. Hapana. Ni moja ya staili ambazo ni nzuri ambazo zimewasaidia baadhi ya watu kupata watoto na wengine kupata raha katika swala zima la kufanya mapenzi. Pia ni staili nzuri kwa sababu unaweza kuisikia mboo yote vile ambavyo inavyoingia na kuipokea, na ni staili ambayo inaweza kufikisha ujumbe kwamba ni kiasi gani mtu anapokea kwa kile ambacho mnachokifanya, kwa sababu kuna baadhi ya staili ambazo mkichagua kutumia haionyeshi uhalisia wa kile ambacho mnachokifanya. Kwa mfano, ukitumia staili ya popo kanya mbingu, ni staili ambayo huwezi kujua kwamba mwenzako hapendi kwa kiasi gani, hafurahii kwa kiasi gani, lakini ukimweka mwenza wako katika staili ya missionary style, utaweza kujua kwamba ni jinsi gani mwenzako anasikia raha na jinsi gani ambavyo mwenzio anavyoweza kuenjoy. Hata mwanaume pia ukimweka style ya missionary style, hii itapelekea kwamba mwanaume kuweza kujua kwamba mwanamke wake anapokea kwa kiasi gani na anaifurahia ama ile style ama lile tendo kwa kiasi gani. Kwa hiyo pia ukitaka kujua kwamba mtu anaenjoy kitu ambacho mnakifanya, ama mtu anaenjoy mapenzi yako, ama mtu anapenda kweli vile ambavyo mna perform kwenye mapenzi, hakikisha unamweka missionary style. Licha ya yeye kupata utamu, lakini pia itasaidia kujua ni jinsi gani ambavyo mwenzako anapokea kile ambacho mnakifanya. Lakini mbali ya missionary style, kuna style nyingine ambayo pia haichoshi, ni style ambayo haina mambo mengi. Hata mwanaume awe na shida kidogo, inaweza kusaidia yeye mwanaume akamridhisha mwanamke wake. Kuna baadhi ya wanawake wameweza kutanuka kwenye maumbile yao kutokana na sababu kadha wa kadha. Lakini ni staili ambayo ni nzuri. Hii ni staili ya mbuzi kagoma kwenda. Ni staili ambayo baadhi ya wanawake inawasaidia kuweza kuwaridhisha wanaume zao. Mfano, ukirudi katika staili ya missionary style, kama mwanaume ana maumbile madogo ama ana maumbile mafupi, inaweza ikawa ni ngumu sana mwanaume kufika kwenye sakafu ya kumba ya mwanamke wake. Lakini ukija katika staili ya mbuzi kagoma kwenda, itamsaidia mwanaume kupata vizuri kina cha mwanamke wake, kwa sababu mwanamke akikaa katika staili ya mbuzi kagoma kwenda inasaidia kubana misuli ya uke. Kwa hiyo hata pale mwanaume anapokuja kupitisha uume wake inakuwa ni njia rahisi sana kwake yeye kufika katika kikomo cha mwisho cha maumbile ya mwanamke wake. Kwa hiyo kama ni mwanaume ambaye unapata tabu kutumia staili ya missionary, licha ya kuwa unapata raha, unasikia utamu, lakini wakati mwingine labda mwanamke wako anaweza akawa ni haridhiki au afiki pale ambapo anapotakiwa kufika, basi hakikisha unatumia staili ya mbuzi kagoma kwenda. Na mwanamke, ukijua mwanaume wako maumbile yake ni madogo, basi hakikisha unamwekea staili ya mbuzi kagoma kwenda, alafu unabana miguu yako vizuri ili mwanaume ubo wake usiweze kupwaya wakati unaingia kwenye kuma yako. Ni staili nzuri na ni staili tamu kama mtaweza kuitumia vizuri na kama mtapeana ushirikiano. Haina madhara yoyote kwa watumiaji kama wataamua tu kuingia katika swala la kufanya tendo wakiwa katika mudi na wote wakiwa wanapendana, kwa sababu miongoni mwa staili ambazo zinaweza zikawa nzuri, lakini inategemea aina ya mtu ambao unakutana naye yupo kwenye mudi gani na je, anakupenda kwa staili gani, kwa sababu kuna baadhi ya watu huwa wanatumia nguvu au wanatumia hasira katika swala la kufanya mapenzi au swala la kupump mashine, kama labda amemfumania, kwa unakuta kwamba anatumia hasira na anatumia nguvu. Kwa hiyo hii unaweza ikawa hatari, kwa sababu unaweza ukamuumiza mwenzio wakati mpo kwenye tendo. Sasa ili muweze kupata utamu zaidi wa hizi staili ambazo nimekutajia, hakikisha unakuwa ni mtu ambaye wote kwa ujumla mna mapenzi, na hakikisha kwamba kama kuna vitu ambavyo haviendi sawa mnaviweka pembeni. Kwa leo tuishie hapo. Kama kuna lolote, basi unaweza kudondosha komenti yako hapo chini, alafu na mimi pia nitapita nayo.